Grace Organic My Baby Gardena ni mafuta bora ya kiasili kwa ajili ya mtoto wako. Yataifanya ngozi ya mwanao kuwa laini na nyororo wakati wote. Pia tumia sabuni bora ya asili ya Grace Zoa Zoa kwa afya na ung'avu wa ngozi yako wakati wote. Bidhaa hizi za Grace zinapatikana katika maduka yote nchini. Tumia bidhaa za asili kutoka Grace Products kwa ustawi wa familia yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu.
Karibu tena katika kipindi chako, kipindi ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Uko ndani wa siku zote, si mwingine Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Leo Grace imeweza kutoka ofisini kwake na imeweza kutembelea ofisi za AMO Group Limited. Ofisi hizi ziko wapi? Ziko katikati ya Mavuno House na Meeda. Hebu tupate break fupi, alafu tukirudi tutajua leo yaliyojiri, kwa nini Grace Products imeweza kufika katika ofisi hizi za AMO Group Limited.
Ooh yeah. Ooh yeah. Ooh yeah. Ooh yeah. Ooh yeah.
Habari za hapa?
Nzuri mama.
Mambo yanaendaje?
Karibu sana. Pole na majukumu,
Ah, sema baya, mihangaiko.
tupo tunapambana. Karibu sana Amo.
Okay, asante sana.
Karibu sana Amo mama.
Asante, niliongea na Esther asubuhi ya akaniambia leo mpo naweza kuja, ya maana nimefurahia, nimesikia hapa kuna cheti changu ya wakati ule mmenialika, lakini nilishindwa kwa sababu nilikuwa tayari nimeshajiandaa na masuala ya likizo, lakini nikasema leo niweze kufika mwenyewe ofisini kwenu ya ili niweze kujua yaliyojiri, ilikuwaje mpaka mkaweza kuona kwamba bidhaa zangu ndio ziko.
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio mama. Ndio. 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 Ndio mama. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikatamani sana nije nipate maelekezo kutoka kwako mwenyewe kuliko naambiwa tu na juu juu, lakini sikuwa najua zaidi.
Mm.
Kwa hiyo najua kwako nitapata.
Mm.
Yeah.
Okay mama, karibu sana.
Asante sana, japo sikufahamu kwa jina.
Kwa jina naitwa Abdalla Moto.
Abdalla Moto.
Mkurugenzi mtendaji AMO Group Limited.
Yeah. Okay.
AMO Group kwa ufupi ni mkusanyiko wa kampuni zaidi ya moja.
Okay.
Tupo kwenye usafirishaji ambapo tuna Amo Transport Solutions. Tuko kwenye ujenzi, vifaa vya ujenzi ambapo tuna Amo Enterprises.
Okay.
Tupo kwenye real estate pia ambapo tuna Amo Properties. Hiyo iko kwenye real estate, manunuzi, mauzo, viwanja, nyumba na alkadhalika. Namba nne tuko kwenye beauty parlors. Na beauty parlors ndio zimesimamia swala zima lililokuleta hapa, ambayo imebeba beauty parlors ndio zimebeba Tanzania Best Salons Awards, ambayo ni sehemu mojawapo ya kwa nini mama tumekusumbua leo kukuweka hapa.
Okay.
Maana nitasema tumekusumbua, najua una mengi mengine ya kufanya.
Hapana, hujanisumbua, ni sehemu ya kazi tu.
La mwisho ni Amazing Agency.
Yeah.
Amazing Agency ambayo iko kwenye swala zima la wafanyakazi, iwe ni wafanyakazi wa ndani, wafanyakazi wa hotelini, wafanyakazi wa kila aina. Tunawapa mbinu za namna ya, yani utendaji wa kazi kiweledi zaidi. Miko ni ipi, yapi yanayotakiwa yafanyike, yapi yasifanyike kwenye swala zima la ajira.
Okay.
Na tunajaribu pia kuweka uwiano kati ya kazi tunazo watu wanazoziona sio kazi au sio ajira rasmi, zipate uzito na thamani stahiki. Sababu tukiangalia mfano kazi za ndani hizi, wasichana tunaoachia watoto wetu nyumbani, wanaotusaidia kutupikia,
Okay.
Kwa ujumla, yani thamani wanayopewa na wengi wetu, siwezi kusema na sisi, sababu daktari nina imani wa kwako lazima anapata thamani stahiki.
Mm. Mm.
Kwa wengi wetu hawapi thamani stahiki.
Amina.
Kwa hiyo tunataka tutengeneze kama daraja na pawe na uwiano, uzito ule wanaobeba tunapowacha nyumbani, kile tunachowalipa na huduma wanayoitoa, yani viendane, pawe na uwiano.
Mm, ni kweli. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ndio jukumu zima litakalokuja kwenye Amazing Agency.
Mm. Aha.
Kwa hiyo kwa haraka haraka nirudi kwenye kilichotuweka hapa leo.
Ndio. Yeah.
Cheti chako cha utambuzi kwa kazi nzuri, kazi unayoifanya.
Mm.
Mama ameuliza tulikuja kujaje kusema Grace ndiye anayestahili kupewa tuzo hii au cheti hiki.
Mm.
Tulivyoanzisha zoezi zima la Tanzania Best Salon Awards, hatukulibeba sisi kama sisi.
Ndio.
Sisi tulikuwa waandaji, tuseme tuliongoza mchakato mzima wa zoezi hili kuandaa shindano, lakini wasemaji wakuu ni wanaopokea huduma na wanaotumia bidhaa inayotoka kwako.
Kuandaa ili shindano. Okay. Mm.
Kwa hiyo mapendekezo mengi hayakutoka kwetu sisi, lakini watumiaji wakiwemo wenye saloni hizi, wakiwemo wanaokwenda kwenye saloni husika, kwa sababu ilikuwa ni shindano la kujua ni saloni ipi bora, na unapotafuta saloni ipi bora lazima utatafuta bidhaa gani nzuri wanayoitumia ili watambulike kwamba, kwa sababu utakapokuja kwenye saloni A, kama bidhaa inayotumika sio nzuri, kesho hawezi kuniona.
Okay. Mm. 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 Ni kweli.
Lakini kama nitakuja leo, kile nitakachopakwa yani kiwe ni bidhaa stahiki, bidhaa inayofaa.
Mm. Mm.
Kwa vyote vile nitamwambia na mwenzangu, nilipokwenda sehemu fulani
Mhm. Mm.
nilichopakwa au ninachojipaka ni bidhaa kutoka,
Mm. Grace product.
lazima huyu niliyemwambia atarudi.
Mm.
Na ndivyo mwisho wa siku ndio utakapokuja kusikia saloni fulani au saloni fulani na fulani na fulani zinazotumia bidhaa kutoka Grace ziko vizuri, zinafanya vizuri.
Yeah, ni kweli. Mm.
Kwa hiyo baada ya kukusanya mawazo, miongozo na mitazamo, sio kutoka kwa mtu mmoja, watu mbalimbali, tulijiridhisha.
Okay. Mm. Mm.
Na katika kundi la watu tunaozungumzia kuna watu wanaotoka TFDA ambao ndio wasimamizi wakuu wa bidhaa hizi hasa sasa zinazokwenda kwenye ngozi zetu, na pia kwenye jopo letu la majaji tuna watu ambao wamebobea, watu ambao ni wazuri kwenye cosmetology, wanajua bidhaa fulani pH yake ina athari gani kwa ngozi ya mtu fulani, na wote wakawa wameridhika kwamba bidhaa zinazotoka kwako
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
zimekidhi vigezo na viwango viko sahihi. Kwa hiyo cheti hiki kiko mbele yangu, lakini sio cha kwangu, kinafaa kubebwa na muhusika na akipokea muhusika mwenyewe ambaye ni wewe.
Mm. Mm. Amina.
Kwa hiyo sijui kama nitakuwa sijakusumbua, hiki nikifikishe kwa muhusika mwenyewe. Hapa nadhani kimeandikwa Grace Product, uandaji ndio hiyo Tanzania Best Salon Awards ambayo ni chini ya AMO Group Limited, kampuni ya kwetu ninayoongoza.
Mm. Okay.
Hapa baraka nazo za BASATA, huko ni upande wa pili AMO Group.
Wow. Da, nashukuru sana.
Karibu sana mama, karibu sana.
Asante sana. Yaani siamini kwamba
Itabidi tu waamini kwa sababu unastahili. Ni cheti cha ubora wa kazi unayoifanya. Karibu sana mamangu.
asante sana. Yaani siamini, nasema hivyo kwa sababu gani?
Naam.
Kumekuwa na matukio mengi tofauti tofauti, hasa kwa mwaka huu 2016 ambao umepita, kwa sababu hata mwezi wa pili, yani kwa watu tu kuona nafanya nini, nikaweza kutunukiwa cheti cha udaktari ambacho kinaitwa Doctor Administration and Business Management.
Ndio. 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 Hiyo ni habari nyingine njema. Ni habari nyingine njema. Ile sikuwa na habari, lakini naona
Yaani mpaka naogopa. Kwa sababu gani?
ni tathmini nzuri tu.
Yaani namshangaa huyu Mungu kwa sababu anafanya mambo makubwa sana kwangu. Na pia hata hivyo nina habari nyingine mpya nzuri tu.
Nafikiri kipindi kijacho nitakapokuwa nimekamilisha hiyo nitalizungumzia hilo, kwa sababu hata shampoo yangu pia kuna kampuni moja huko Ujerumani nalo limeweza kuona katika kupita pita kwao, na wao walikuwa wanafanya tathmini zao, wakaona kwamba shampoo ya Grace yani imefanya vizuri sana katika nchi hii ya Tanzania.
Ndio mama.
Kwa hiyo nasubiri nipate hiyo nani yao, yani mimi sina cha kusema, I'm surprised.
Ni kumshukuru tu Mungu. Kazi unayoifanya ni nzuri na watu wanaiona. Karibu kae mamangu.
Unajua, nashindwa hata kukaa ni kwa jinsi nilivyokuwa na furaha, kwa sababu sikuwahi kufikiria kwamba yani, labda niulize, naomba tu ni sababu nataka nijue, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Yani kwa hiyo katika vipodozi vya asili, yani vinavyotengenezwa nyumbani, ni kwamba mlizunguka katika mchakato wote huo, lakini katika vipodozi tofauti tofauti ndio mkaja kunichagua mimi, au yani kama sielewi hivi eh.
Yaani kama nilivyoliweka mamangu, naomba nirudie. Hili zoezi hatukulisimamia sisi kukupa uzito wa cheti walichokibeba, ila watumiaji wa bidhaa zako ambao wanaenda kwenye salon tulizozitembelea ndio waliopendekeza wakasema anayestahili amana hii au cheti hiki ni Daktari Elizabeth au Grace Products, kwa sababu watumiaji wengi wanatumia bidhaa hii inayotoka kwako, na hakuna mwenye malalamiko, hakuna yeyote aliyetupa kasoro kwamba nilitumia hiki kikaniletea madhara haya. Ndio tukafunga hesabu kwa kusema mwenye haki yake na apewe.
Oh my God. Thank you Jesus. Yani sina la kusema, lakini japo changamoto ni nyingi, wapo wanaobeza, unajua yani ni vile tu Watanzania bado tunafika mahali tunakuwa kama tujikubali, lakini wapo watu sasa hivi wengi kutokana na hizi kelele ambazo nazipiga kwa watu kuachana na vipodozi vya ambato sumu, watumie vipodozi vya nyumbani.
Ndio. Ndio.
Wengi wao naona wameanza kuelewa, na hasa nilivyoenda Rwanda. Kwa kweli wa Rwanda, kwanza wa Rwanda waliniangalia ngozi yangu wakasema haiwezekani, mbona nyinyi wa Tanzania mnapenda sana kutumia mikorogo, wewe unakuwaje umekuwa na ngozi kama ya kwetu? Wakasema ni kama ni kweli unatumia vipodozi hivi na ngozi yako imekaa vizuri hivi, basi hivi vipodozi tunahitaji kuvitumia sana. Na kweli sasa hivi naziuza sana, lakini sasa kuna Mtanzania yuko hapa, unajaribu kumwambia kila siku tunapiga kelele, jamani, vipodozi vya ambato sumu sio salama, tumieni vipodozi vyetu vya nyumbani, lakini mtu bado anakuona, mwingine wenye kubeza, naona huyu mama anafanya tu biashara, yani yuko kibiashara zaidi.
Ndio.
Lakini umemsikia mkurugenzi hapa akielezea kwamba nataka nirudie tena, sio mimi niliyojichagua kwamba ndio mtengenezaji bora wa vipodozi vya kupaka kwenye ngozi yako na ukaonekana mzuri, ukaonekana nazifu, yani ukaonekana wa tofauti kwa sababu ya kipodozi hiki cha asili cha Grace. Ni watu ndio walionichagua. Jamani, mimi nasema ni nyinyi wenye saluni na wadau wote ambao mmetumia bidhaa za Grace, hatimaye leo mmeweza kuona kwamba vipodozi vya Grace vinafanya vizuri. Mimi nasema hivi, yani mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Yani sina zaidi cha kusema zaidi ya hapo. Mkurugenzi, narudia tena kukupa mkono na kushukuru sana, na kwa sababu ya kupitia wadau ambao leo wameweza kuona kwamba bidhaa ya Grace inastahili kupewa tunzo hii.
Naam. Ndio. Ndio.
Yani thank you Jesus, asante sana. Ya, labda nikirudi na wewe kwako, unatumia vipodozi vya Grace lakini au na wewe ndio baada ya huko kupita pita ndio leo na wewe labda ndio umeanza kuvisikia, au na wewe ni mmoja wapo ambao unatumia vipodozi?
Niwe mkweli. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nadhani hata sisi kama mimi binafsi baada ya kupata changamoto za bidhaa ipi, yani nikaona kila anayekuja Grace, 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 nikauliza huyu Grace ndio nani? Ndio yani shauku ikaanzia hapo. Lakini niwe tu mkweli, nadhani kama nilivyoanza mimi, wapo wengi ambao tunakokwenda huko watakuja kujua yani kuna uzuri gani ndani ya bidhaa hizi tunazozipata hapa nyumbani. Ni baada ya Kila unayemuuliza majaji kutoka kwenye salon, tulikuta kuna Grace, huyo Grace mbona ameshikilia kila. Kwa hiyo nilishawishika kuzitafuta hizi bidhaa za Grace.
Mm. Mm.
Hapa nilipo kwa sasa hivi, Grace bidhaa naijua, naelewa, na naweza nikawa balozi mzuri wa kusema bidhaa ya Grace ni nzuri.
Mm. Una nini la kumwambia mtazamaji ambaye anakusikia saa hii? Yamkini na yeye alikuwa ni mmojawapo ambaye alikuwa anabeza bidhaa za nyumbani.
Mimi kweli sitasema nilibeza, hapana.
Mm, mm,
Sikupata fursa ya kujua, lakini kwa kuwa kikubwa ninachoweza kukitoa ni kuwafikishia ujumbe wengine ambao pengine hawakupata fursa kama niliyoikosa mimi ya kujua kwamba bidhaa hii ipo.
mm, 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 mm,
Waitafute, taarifa wafikie kwamba bidhaa ya Grace ipo na wajitahidi sana kuitumia.
mm,
Faida zake, uzuri wake, manufaa yake, hakika watayapata.
mm, mm. Nakushukuru sana. Yaani sasa naweza kukaa. Okay, mkurugenzi, naona hichi kitu hapa.
Naam. Ndio.
Mimi nimefurahi sana, yani sana, lakini pia naona hata na wewe pia ni mpambanaji kama mimi, si ndio?
Ndio. Ndio mama.
Na katika upambanaji wako huu, hichi ninachokiona hapa, nataka kufundisha wafanyakazi wa ndani, lakini najua changamoto utapatana nazo nyingi, ila labda nikuulize tu swali, sijui umejipanga vipi katika hii issue ambayo unataka kuianzisha.
Ndio.
Naona umeandika hapa Amazing Agency.
Amazing Agency.
Eh,
Hilo ni agency ambayo tumeifikiria sisi kama kampuni.
ndio.
Nadhani mara nyingi tumekuwa tunaangalia ni wapi paliposahaulika.
Mm,
Kama tulivyokuja na Tanzania Best Salon Awards, tuliangalia watu ambao wamejikita kwenye utoaji wa huduma ya saloni hizi.
ndio. Mm.
Na nafasi, thamani na nafasi tunayowapa sisi kama wananchi au sisi kama wanaopokea huduma kwao.
Mm.
Palikuwa na kuna pengo fulani, yani kazi wanayoifanya na huduma wanayoitoa kwetu na thamani tunayowapa, tukaona kama haviendani
Mm. Okay, labda nikuulize swali. Napenda kujua mimi bado niko kwa wadada wa kazi.
kwa wadada.
Aha. Let's say mimi nina dada wa kazi, nahitaji aje apate hiyo elimu kwako.
Ndio.
Ni kuna gharama ambazo tunatakiwa tulipe? Na swali la pili, naomba hilo likoti.
Ndio.
Na swali la pili, kwa mfano kuna dada mwingine yuko mkoani, sawa, na amesikia hii kwamba kuna sehemu wanatoa elimu hii ya kufundisha wadada wa kazi, na yeye anahitaji aje apate elimu, akishaipata ndipo na yeye aweze kupata kazi ya kufanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, dada wa huyo mkoani akija hapa mjini na tuseme hana hata ndugu, lakini anataka apate hiyo elimu, anafikaje hapa? Akifika hapa ni kwamba kuna mahali mnawaweka au anatakiwa atafute mahali?
Ndio.
Swali la tatu, akishapata hii elimu huyu dada wa kijijini, ni kwamba ndio inakuwa mwisho wake kwamba ameshapata hii elimu, sasa anarudi tena kijijini akajitafutie kazi mwenyewe, au mna mpango mkakati kwamba akishapata, akishaelewa, nyinyi wenyewe ndio mnawatafutia kazi?
Okay.
Mm.
Kwa bahati nzuri, AMO kama kampuni naweza nikasema tuna ofisi kwenye mikoa kadhaa. Kwa hiyo kwenye mikoa husika, lengo letu au dira yetu ni kwamba mpaka mwezi wa 6, Mungu akitusimamia vizuri, tunakusudia katika mikoa hii ambayo tuna ofisi tuwe na vituo vya kupokea watu wa kada hizi mbili.
Mm. Mm. Samahani hapo hapo. Kwa hiyo bado hamjaanza.
Bado hatujaanza.
Ah, okay.
Bado hatujaanza na hili, lakini hili tumeazimia kulitekeleza.
Mm. Okay. Sawa.
Bado hatujaanza, lakini katika miradi au katika majukumu yetu tuliyoazimia kuyatekeleza kwa mwaka 2017, hayo mawili yapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo chuo cha urembo ama Beauty College kitaanza sambamba na Amazing Agency. Tutawapokeaje au watatufikiaje?
Mm.
Kulipa thamani na uzito, patakuwa na ada elekezi, ada ambazo hata leo pengine nisitamke, sababu tuko mbio, bado tuko kwenye mchakato wa kulijenga na kutengeneza vizuri ili tutatoa ada elekezi, lakini pia ileweke kwamba Kuna watu tunaopokea katika kazi wanakuwa na uwezo, uelewa na ujuzi tofauti.
Oh. Mm. Sawa. Mm.
Wapo ambao wako kwenye kazi tayari wanataka kuboresha kile walichokuwa nacho. Wapo ambao hawana lolote lile, hawajui chochote, lakini kazi wanaipenda au wana sababu za kuipenda. Kwa hiyo ada hizi nazo zitakuwa zitapishana kutokana na ujuzi, uzoefu na uwezo wa kila mmoja wapo. Kwa hiyo miongozo hiyo tutaitoa na kila mmoja atajua kama naanza sijui lolote naanzia wapi. Niko kwenye kazi nataka kuboresha elimu ile, uzoefu niliokuwa nao unanitosheleza, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nadhani nikijifunza, nikiongezea, naweza vikanipa msimamo mzuri zaidi. Tutawapokea, tutawaambia kipi cha kutoa, kipi cha kuchangia. Kulikuwa na swala lingine la anatufikiaje. Matangazo tutayatoa ya namna ya tufikia na ofisi hizi wapi zilipo, mikoa gani tupo, tutatoa matangazo. Nadhani huku tunaposogea kila mmoja atakayekuwa na nia ya kutufikia kwa dhumuni hili atapata taarifa na atajua ni wapi aende, fomu anazipataje na kipi anachostahili kulipia.
Okay.
Kulikuwa na swala lingine la kaza na baada ya kumaliza. Amekuja, tumemwelimisha utaratibu ukoje. Kama nilivyoliweka bayana, ni wajibu wetu kwa namna moja au nyingine kurudisha kile kidogo tunachokipata kwa jamii. Sisi tunaamini kwamba kundi hili au makundi haya ni jukumu letu. Kazi tunajua zipo, na hawa kuwatangaza au kuijulisha jamii kwamba wapo litakuwa jukumu letu sisi kwanza.
Okay.
Kuambia kwamba watu hao tunao, tumewaelimisha na tunaamini ujuzi, uzoefu na uweledi tuliowabebesha unawatosha kufanya au kusimamia kazi husika katika majumba au nyumba au kwenye vituo vya kazi watakapokuwa wamekwenda. Kwa hiyo ili tutalibeba kwa namna moja au nyingine, lakini pia tukatazi yule tuliyekuwa naye ameona kuna pahala ambapo anaweza akafanya kazi. Sisi tunachoweza kubeba ni dhamana. Huyu tumemwelimisha sisi, ujuzi nao, ni mtu ambaye tunaamini anaweza akatekeleza au akawajibika kwa namna yoyote ile ili kukamilisha kazi anayoendea.
Labda kama una la mwisho la kumwambia mtazamaji wangu anayeangalia sahihi.
La mwisho labda kumfikia mtazamaji, tuko mbioni na matangazo yasubirie tu hivi karibuni. Ila mwenye swali au yeyote yule ambaye anahitaji miongozo ya ziada, hatujaanza rasmi, lakini ushauri, mawazo, changamoto tunazipokea, tunazifanyia kazi. Kampuni inabaki kuwa AMO Group Limited. Amazing Agency ni moja kati ya makampuni ambayo yako chini ya kampuni kuu AMO Group Limited. Namba za simu au namna ya kutufikia kwa barua pepe ni info ya info herufi ndogo @amogroup.co.tz. Namba za simu, namba ya ofisi 07, kwa simu za mkononi 0762.
Twende taratibu akusikie.
Taratibu. 0762 kwa simu ya mkononi, 21 11 16. Hiyo ni simu ya mkononi. Kwa wenzangu ambao kwa upande mwingine wanatumia simu za mezani, wanaweza wakapiga namba ya simu 022 277 1236.
Tuko kwenye mitandao ya kijamii Facebook, WhatsApp, Instagram.
Mitandao yetu kwenye Facebook na WhatsApp. Kwenye Facebook tuko kwenye AMO Group, nadhani nakwenda AMO Group kama ilivyo. Alafu kwenye Instagram AMO Group na dash ya chini Limited. Hiyo ni Instagram.
Okay. Lakini kuna kiofisi pia. Uko wapi ofisi?
Ndio.
Watu wengine watatamani wafike ofisini kwako, waongee na wewe face to face.
Kiofisi,
Na je, unapatikana ofisini?
Ofisini naweza nikasema mpaka dakika hii tunavyozungumza, AMO kama kampuni tuko kwenye mikoa mitano, ukiwemo hapa ninapozungumzia nipo kwenye ofisi ya Dar es Salaam.
Ofisi ya niseme ni retreat ya Amo ya Sinza Mori, lakini kuna Amo tena upande wa ofisi ya mjini ambayo iko opposite Bank M.
Umesema tu Sinza Mori. Sinza Mori ni kubwa.
Sinza Mori nadhani nitoe maelekezo ya ziada kidogo. Sinza Mori, barabara ya Meda, karibia na Mavuno House au Delina Apartments. Delina Apartments. Yeyote atakayepita ataona bango la Amo Transport Solutions. Ni ofisi tunayotumia kwa upande wa logistics na transport, lakini ndipo nilipokutana na Bi Grace kwa leo. Ofisi nyingine ziko mkoa wa Iringa, kuna Mtwara, kuna Mwanza, kuna Arusha. Kwa sasa mikoa hiyo husika ndiyo tupo, na vyuo hivi tulivyozungumzia ABC na Amazing Agency, nina imani katika mikoa yote ambayo niliyotamka. Tutaanza na mikoa hiyo, tunaweza tukaanza na chuo cha kwanza Dar es Salaam, lakini taratibu tutasambaa kwenye mikoa yote hiyo niliyoitaja.
Nafikiri umesikia mengi. Kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Leo nilikuwa na mkurugenzi hapo, umesikia mengi na nafikiri umejifunza mengi, hasa wewe mama ambaye umeteseka kwa muda mrefu, wasichana wapatikani, sasa hivi chuo kinaanzishwa. Lakini pia nipende kukuambia kwamba bidhaa za Grace zinapatikana katika maduka yote ya vipodozi yaliyoko karibu na wewe, kwenye famasi zote hizi bidhaa zimeshaenea. Lakini kwa ushauri zaidi, ofisi ziko pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, ghorofa ya kwanza. Lakini pia tuna branch nyingine ambayo iko pale City Mall, makutano ya Morogoro Road na Bibi Titi. Tuko pale ghorofa ya kwanza, kioski cha Grace kinatazamana na House of Jeans. Pia bado niweze kukuambia pia nafasi zipo zimejaa tele katika jengo hili la City Mall. Nafasi zinapatikana ofisi, ukitaka kufungua shule, ukitaka kufungua cafe, yani chochote unachotaka. Lakini pia hata pale Mwalimu House tuliopo pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, pia ofisi bado zipo tele. Kama unataka kufungua shule karibu, unataka kufungua ofisi karibu, unataka kufanya chochote, nafasi ziko wazi. Nipende kukuaga, ulikuwa nami Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Nilikuwa na mgeni wangu leo anaitwa
Abdalla Moto, mkurugenzi mtendaji Amo Group Limited.
Umebarikiwa sana na najua umeenjoy sana kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Tukutane tena panapo majaliwa, siku na wakati kama huu wa leo. Chao.
Ni kwa neema yako sisi tumepata wokovu. Oh. Ni kwa neema yako tumeketi.